Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 86 kanuni ndogo ya 5 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, naomba kuwasilisha maoni ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria kuhusu muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 4 ya mwaka 2017. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu alinijalia afya njema na kuniwezesha nami kushiriki katika kuandaa taarifa inayohusu maoni na ushauri wa kamati yangu kufuatia uchambuzi wa kina wa muswada wa marekebisho ya sheria ya madini sura ya 123 ya mwaka 2010 pamoja na sheria nyingine tano zilizomo kwenye mswada huu kwa lengo la kuboresha sekta ya madini nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niwashukuru sana wapiga kura wangu wa Rufiji wanaoendelea kuniombea na walioniwezesha nami nishiriki katika historia kubwa ya uchumi hodhi, yani command economy. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee kabisa napenda kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa ujasiri na hatua madhubuti anazochukua katika kulinda rasilimali zetu. Mheshimiwa Rais amejidhihirishia nia ya dhati ya kusimamia kikamilifu matakwa ya sheria yanayowekwa na ibara 27 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatoa wajibu kwa Mtanzania kulinda na kusimamia kikamilifu rasilimali za umma kwa manufaa ya taifa. Ibara 27 ibara ndogo ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, inatamka maneno yafuatayo: kila mtu ana wajibu wa kulinda maliasili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Mheshimiwa Naibu Spika, hii ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Rais ana nia ya kuhakikisha kwamba maliasili na rasilimali za nchi yetu zinalindwa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu kwa mujibu wa maazimio ya Umoja wa Mataifa ambayo yalipitishwa kwa lengo la kulinda rasilimali za nchi hii. Miongoni mwa maazimio hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni azimio namba 1803, yani UNGA Resolution, iliyopitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa tarehe 14 mwezi wa 12 mwaka 1962. Azimio hili linaweka masharti kuhusu umiliki wa kudumu wa maliasili na rasilimali za nchi ili kulinda maslahi ya maendeleo ya nchi hizo kwa ustawi wa watu wake. Aidha, napenda kumpongeza Mheshimiwa Spika pamoja na wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa uongozi na uongozi wote wa Bunge na wabunge kwa ujumla kwa kukubali kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais. Hatua hii ya kukubali kupokea na kushughulikia mswada huu na miswada mingine iliyowasilishwa ni ishara ya tosha kwamba bunge hili kwa niaba ya Watanzania wote linaunga mkono juhudi hizo za Mheshimiwa Rais. Vile vile kamati inatambua mchango wa timu ya wataalamu iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuandaa mswada huu. Tunathamini mchango wao na tunawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 84 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge, kamati yangu ilipokea mswada huu tarehe 29 mwezi Juni mwaka 2017. Ilikutana kwa mara ya kwanza na serikali katika ukumbi wa Pius Msekwa, ofisi za Bunge hapa Dodoma mnamo tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2017 ili kupokea maelezo ya jumla kuhusu mswada husika. Mbili, maelezo ya jumla kuhusu mswada na ushirikishwaji wa wadau. Maelezo ya jumla kuhusu mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu imeshuhudia ongezeko kubwa la uwekezaji katika sekta ya madini nchini ambalo kwa sehemu kubwa limefanywa na wawekezaji wakubwa kutoka nje. Hata hivyo, taarifa mbalimbali zinaonyesha kuwa uwekezaji huo kwa kipindi cha takriban miongo miwili iliyopita haujawanufaisha ipasavyo Watanzania na taifa kwa ujumla. Hali hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa na uwepo wa sera na sheria ambazo zimeshindwa kulinda kikamilifu maslahi ya taifa na hivyo kutokidhi matazamio ya Watanzania. Mathalan, mwaka 2009 serikali ilitunga sera mpya ya madini na baadaye kufuatiwa na sheria ya madini ya mwaka 2010 baada ya sera na sheria zilizokuwepo kushindwa kutekeleza yafuatayo. Moja, kufungamanisha sekta ya madini na sekta nyingine za maendeleo. Mbili, mchango mdogo wa sekta hii katika pato la taifa ikilinganishwa na ukuaji wake. Tatu, kudumaa kwa sekta ya uchimbaji mdogo, na nne, serikali kutokuwa na uwezo wa kutosha kusimamia sekta hii pamoja na uharibifu wa mazingira. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hatua zilizochukuliwa kwa kutunga sera na sheria mpya katika sekta ya madini, bado kumekuwa na uhitaji wa kuendelea kufanya maboresho ya sekta hii ili iweze kuwanufaisha zaidi wa Tanzania na taifa kwa ujumla. Ni kutokana na mantiki hiyo, serikali ya awamu ya tano imeona umuhimu wa kuleta mswada huu bungeni ambao unalenga kuimarisha mifumo ya udhibiti na uwajibikaji katika sekta ya madini na petroli ili sekta sasa iweze kuchangia kikamilifu katika uchumi wa Tanzania, wa taifa na Watanzania wote. Mswada huu uliowasilishwa na serikali bungeni unakusudia kufanyia marekebisho kwa sheria zifuatazo. Moja, sheria ya madini sura ya 123, yani the Mining Act Cap 123, sheria ya petroli sura ya 392, yani the Petroleum Act Cap 392. Tatu, sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, yani the Income Tax Act Cap 332. Na nne ni sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148, yani the Value Added Tax Act Cap 148. Na tano ni sheria ya bima sura ya 394, yani the Insurance Act Cap 394. Na sita ni sheria ya usimamizi wa kodi sura ya 438, yani the Tax Administration Act Cap 438. 2.2 Ushirikishwaji wa wadau. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 84 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, Kamati ilitoa fursa kwa wadau mbalimbali kushiriki katika kutoa maoni yao kuhusiana na mswada huu. Wadau hao walipata mwaliko kupitia matangazo yaliyowekwa katika tovuti ya Bunge na vyombo mbalimbali vya habari. Zoezi la kupokea maoni ya wadau lilifanyika tarehe 1 mwezi wa pili, mwezi Julai mwaka 2017, ambapo wadau mbalimbali kutoka taasisi za serikali, taasisi za dini, vyuo vikuu, asasi za kiraia, makampuni ya madini na mafuta pamoja na wananchi wa kawaida walijitokeza kwa wingi kuwasilisha maoni yao kwa njia ya kujieleza na wengine kwa maandishi. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wadau wote ambao waliweza kuwasilisha maoni yao mbele ya kamati. Naomba kukiri kwamba maoni waliyoyatoa yamekuwa msaada mkubwa sana kwa kamati yangu katika kuchambua mswada huu na kuiwezesha kutoa maoni pamoja na kupendekeza marekebisho ya mswada kwa serikali. Kwa namna ya kipekee kabisa, naomba kuwatambua baadhi ya wadau hao kama ifuatavyo. 1. Chuo cha Madini Dodoma. 2. Wakala wa Jiolojia Tanzania. 3. Mamlaka ya Usimamizi wa Sekta ya Bima. 4. Chama cha Wanasheria Watetezi wa Mazingira. 5. Taasisi mbalimbali za kidini ikiwemo CCT, TEC pamoja na BAKWATA. Na 6. Chama cha Mawakili Tanganyika. Na 7. Jukwaa la Katiba Tanzania. 8. Chama cha ACT Wazalendo. 9. Haki Rasilimali. 10. Umoja wa Wachimbaji Wadogo yani FEMATA. Na 11. Umoja wa Wachimbaji Wakubwa wa Madini TCME. Na 12 ni British Gas. 13 ni State Oil. 14 Exxon Mobil. 15 ni Shell. 16 Kituo cha Haki za Binadamu. Na 17 ni wasomi na wataalamu mbalimbali kutoka katika taasisi za elimu ya juu ndani na nje ya nchi. Na 18 ni vikundi mbalimbali vya wajasiriamali wadogo. Uchambuzi wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo ya utangulizi, napenda kuwasilisha katika bunge lako tukufu maoni ya kamati ambayo yametokana na uchambuzi wa wajumbe wa kamati katika sehemu na ibara mbalimbali za mswada pamoja na maoni ya wadau ambayo kwa sehemu kubwa yamezingatiwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu 7 zenye jumla ya ibara 49. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu uchambuzi wa mswada, niliombe bunge lako tukufu sasa lifanye rejea hotuba ya Mheshimiwa Waziri mswada husika, hususan kwenye malengo na madhumuni ya mswada, hali kadhalika kwenye hotuba yangu kuanzia ukurasa wa 9 mpaka ukurasa wa 11. Ni kuombe chambuzi zote katika kurasa husika ziingie katika Hansard. Maoni na mapendekezo ya kamati. 4. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya uchambuzi wa mswada huu, kamati imefanya mashauriano ya kina na serikali na kukubaliana kufanya marekebisho katika maeneo yafuatayo. A. Sheria ya madini na sheria ya petroli. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara ya 4 kamati inapendekeza kufutwa kwa maneno section 3 yaliyopo katika mstari wa kwanza wa badala yake kuweka maneno section 4. Marekebisho haya yanalenga kuondoa makosa ya kiuandishi ambayo yakiachwa yataleta mkanganyiko. Katika ibara ya 4a inayopendekeza kufuta tafsiri ya neno board na badala yake kuweka tafsiri ya neno commission, kamati inapendekeza kufuta maneno section 20 na badala yake kuweka maneno section 21. Msingi wa mapendekezo haya ni kwamba kamisheni inayopendekezwa kuanzishwa itaanzishwa kwa mujibu wa kifungu cha 21 na sio kifungu cha 20 cha sheria inayopendekezwa kufanyiwa marekebisho. Aidha, kamati inapendekeza kuongezwa kwa ibara ndogo ya 4i inayopendekeza kufuta kwa tafsiri ya neno agency iliyopo kwenye kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria inayokusudiwa kurekebishwa na badala yake kuweka tafsiri ya mpya ya neno hilo itakayosomeka kama ifuatavyo: Agency means a Geological Survey of Tanzania established under section 30 of this act. Sababu ya mapendekezo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba tafsiri iliyopo kwenye sheria inarejea uanzishwaji wa Wakala wa Jiolojia Tanzania kwa mujibu wa sheria ya Wakala wa Serikali sura 245. Wakati kwa mujibu wa mapendekezo ya mswada huu, Wakala wa Jiolojia Tanzania inaanzishwa kupitia kifungu cha 30 cha sheria ya madini. Vile vile kamati inapendekeza kufanya maboresho katika tafsiri ya maneno mineral cadastral pamoja na mineral concentrate ili kuleta tafsiri pana zaidi kuhusu ilivyo na hivyo kuondoa mkanganyiko unaoweza kujitokeza kwenye tafsiri ya maneno hayo kama ilivyo sasa kwenye mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, katika tafsiri ya maneno integrity pledge, kamati inapendekeza kuingiza neno with katikati ya maneno abide na ethical ili tafsiri ya kiapo cha uadilifu inayokusudiwa isomeke katika muundo wa maudhui yanayokusudiwa. Katika tafsiri ya maneno local content, maneno hayo yamejirudia kwenye hivyo kamati inapendekeza kufutwa kwa maneno local content na badala yake means lililopo katika mstari wa kwanza wa tafsiri ya maneno hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika ibara ya 6 ya mswada ambayo inapendekeza kuongezwa katika kifungu kipya cha 5A kinachompa Rais mamlaka ya kuweka maneno yaliyobainika maeneo yaliyobainika kuwa ya madini chini ya uangalizi, kamati inapendekeza kuingiza neno published mara baada ya neno order lililopo katika mstari wa 5 wa kifungu cha 5A kifungu kidogo cha kwanza. Sababu ya mapendekezo haya ni kurekebisha kasoro ya kiuandishi iliyopo katika kifungu hicho kinachopendekezwa. Aidha, kamati inapendekeza maneno controlled area yatafsiriwe kwa muktadha uliokusudiwa kwa mujibu wa sheria ya madini.
Mheshimiwa Naibu Spika, kamati imependekeza kufanya marekebisho katika ibara ya 9 ya mswada inayohusu ushiriki wa serikali katika shughuli za madini kwa kupata angalau asilimia 16 ya hisa katika mtaji wa kampuni za madini. Katika pendekezo hili, kamati imeona ni vyema serikali ishiriki katika hatua zote ambazo ni utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na uuzaji wa madini. Pendekezo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tofauti na pendekezo lililopo katika mswada ambapo serikali isingeweza kushiriki katika shughuli za utafutaji. Pendekezo hili litaiwezesha serikali kusimamia kikamilifu shughuli za utafutaji wa madini ili kupunguza mianya ya udanganyifu katika taarifa za utafiti. Aidha, kamati ilipendekeza kufanya marekebisho katika muundo wa Tume ya Madini kwa kuongeza uwakilishi wa wachimbaji wadogo. Pendekezo hili limelenga kutambua shughuli za wachimbaji wadogo na umuhimu wa kuwashirikisha katika maamuzi muhimu ya shughuli za uchimbaji wa madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia ilipendekeza kuwa uteuzi wa wajumbe wawili ambao utafanywa na Mheshimiwa Rais kwa mujibu wa mapendekezo ya mswada huu kuwa miongoni mwa makamishna wa Tume ya Madini uzingatie uwakilishi wa jinsia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majukumu mengine ya tume yaliyoainishwa kwenye mswada, kamati inapendekeza kuipa Tume ya Madini jukumu la usimamizi wa ushiriki wa Tanzania katika sekta ya madini na mafuta, yani local content, pamoja na kusimamia dhima ya makampuni ya madini kutoa huduma kwa jamii, yani corporate social responsibilities. Hatua hii itawezesha ufuatiliaji wa karibu wa ushirikishwaji wa Watanzania katika shughuli mbalimbali wa uchimbaji wa madini, lakini pia kuhakikisha kuwa makampuni ya madini yanatoa huduma kwa jamii ipasavyo. Aidha, kamati inapendekeza kuongeza wigo wa ushiriki wa Watanzania katika shughuli za madini na mafuta kama vile uuzaji wa bidhaa na huduma migodini, ajira kwa Watanzania katika migodi na nafasi ya mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi wa Kitanzania. Msingi wa pendekezo hili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuhakikisha kuwa makampuni ya madini yatakayofanya shughuli zake hapa nchini yatumie huduma na bidhaa zilizozalishwa hapa nchini badala ya kuagiza kutumia huduma, bidhaa na bidhaa kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirejee. Msingi wa pendekezo hili ni kuhakikisha kuwa makampuni ya madini yatakayofanya shughuli zake hapa nchini yatumie huduma na bidhaa zinazozalishwa hapa nchini badala ya kuagiza au kutumia huduma na bidhaa kutoka nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inapendekeza maboresho yatakayojijengea uwezo Wakala wa Jiolojia Tanzania kushiriki na kujua uwezo wa makampuni ya utafiti wa madini yanayowekeza nchini.